Ilomon sidan naa supati oyau. Idipaki taata yamana selenkei. Toijo inkamulak nilamari. Inora lele neisho Enkai. Eyaita ormarenke nelakua. Iyamaki enapa nireto mieni. Mama yinano. Olalashe lai. Inoromo, inoromo. Inkitanapat ake nanu aishoru. Olalashe lai. Peyie tenitoning'o nikiretu. Ore toi enkiyama naa orng'iria. Tenena pookin ninang'are. Tonyorra ele lino onkera inonok. Nisosio niramatisho miyau enduai. Tashoki tudumunye tenasirie. Aas esiai naishaakino peyie iasu. Enare nidol ele lino lanyo. Mee irkimba lentim impotie enyorra. Mama yinano. Olalashe lai. Inoromo, inoromo.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya wewe, tarehe 7 mwezi wa 7 2025, siku ambayo Bwana Loti na Bi JENIPHER wanaibariki ndoa yao katika madhabahu yako takatifu. Njoo ukae pamoja nasi, tulinde, utupe usikitivu katika ibada hii, na tukuabudu katika roho na kweli. Roho Mtakatifu ukahusike kwa kila hatua, na lolote linalofanyika lifanyike kwa utukufu wa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Ni harusi, kwa hiyo mkae mkao wa kushangilia. Niwakaribishe katika ibada ya kuibariki ndoa ya Bwana Loti John na Bi JENIPHER Oltupoi leo tarehe 7 mwezi wa 7 2025. Tuianze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Vigelegele kwao.
Tambue pia uwepo wa wadhamini wao, Bwana Julius na mke wake naye. Tupungie. Naomba nitambue uwepo wa wazazi wa John kama wamefika, wa Loti, wazazi wa Loti kama wamefika, asante sana, washangilie. Wazazi wa JENIPHER wapunge mikono. Nikisema wazazi na maana wote na ndugu jamaa na waliowasindikiza. Katika ibada hii tuko na kwaya, tunatambua uwepo wenu. Haya, karibuni ibada hii.
Tunaimba wimbo namba 419, fungu la kwanza kwa fungu la pili, bwana harusi na bi.
Nimesogea mjini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako.
Unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Wadhamini mnaweza mkakaa. Ukurasa wa 429. Amen. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu atakufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nenda ukamtumikie Yesu kwa uaminifu na wala usitende dhambi tena. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu atakufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nenda ukamtumikie Yesu kwa uaminifu na wala usitende dhambi tena. Amen.
Tukisema kwamba hatuna dhambi tujidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama
Tutafakari juu ya ndoa na unyumba wa Kikristo. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Nimechagua neno la Mungu kutoka kitabu cha Malaki sura ya pili, tasoma mstari wa 14 na wa 16a. Kitabu cha Malaki sura ya pili, tasoma mstari wa 14 na nitasoma mstari wa 16a. Neno la Mungu linatujia kusema hivi: lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako uliyemtendea mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Mstari wa 16a, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ametupa nafasi ya kuwepo leo katika Loti na Bi JENIPHER ambao siku ya leo wanaifunga ndoa yao na wametufanya tukusanyike sisi pamoja na familia. Tunawapongeza wazazi wa Loti, tunawapongeza wazazi wa JENIPHER. Wanaongezea wanasema wazazi wa JENIPHER wanaitwa wazaa chema. Tunawapongeza sana kwa jinsi ambavyo mmewalea vijana hawa, mmewatunza katika maisha yao, lakini basi leo wako mbele ya uso wa Mungu na madhabahu hii kuifunga ndoa yao ya unyumba wa Kikristo. Na unyumba wa Kikristo kwa kawaida unaongozwa na Yesu mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hauongozwi na mila na desturi zetu, haiongozwi na mitazamo ya makabila yetu wala koo zetu, bali anayekuwa kiongozi wa ndoa ya Kikristo ni Yesu mwenyewe ambaye ni Bwana wa kanisa. Na mimi nilipata nafasi ya kukutana na bibi harusi, naye anawaza itakuwaje sherehe, watu nilioalika watakuja kweli, lakini watoe wasiwasi, watakuja. Kama mnakumbuka vizuri, niliwaambia kwamba ndoa ya kwanza ilifungwa na Mungu katika bustani ya Eden kulingana na kitabu cha Mwanzo. Kamkabidhi mke Adamu, mke aliyeitwa Hawa au wengi wamezoea kumwita Eva. Kwa hiyo ndoa ni taasisi nyeti, na katika ndoa Loti na JENIPHER wamehiari kuoana, ndio maana sisi tuko hapa. Endelea. Ndio hiyo maisha ya miaka 5 wanadundaka kama kitenesi, naenda kwetu. Akija mrudisheni kwa kina Loti aende akakae kule. Alafu mambo mengine yataendelea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mke wa ujana wako na huyu ndio mume wa ujana wako. Tunzane, mheshimiane. Mungu atawapa mafanikio makubwa, lakini ni vizuri mafanikio yenu yaitunze na ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanaume wengine wanapokuwa hapa kusahau, watu wanasahau haraka sana. Kama mnakutia moyo, mnakoroga uji wa chumvi, mnakunywa ugali na chumvi. Watu wanakula ugali na chumvi. Mimi nilikuwa nakulaga ugali na parachichi. Ache njaa ni mbaya ya roho. Njaa, achana na njaa. Sasa unakuta mmepita maisha haya, mmepita maisha ya mateso, mmepita maisha ya kustruggle. Ndio Biblia inasema usimfanyie mambo ya hiana mke wa ujana wako. Usimkimbie. Mlikuwa naye kwenye milima na mabonde, mlikuwa naye kwenye dhoruba na wakati wa shwari. Huyu ndio mke wa ujana wako. Kuna wanaume wengi wanapigika sasa hivi, nyie hamjui. Kina mama walitamka maneno magumu sasa kwa mambo tuliowafanyia Loti na JENIPHER. Msije mkafanyiana mambo ya hiana. Kumbuke kuna swala la kuhurumiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mke na mume wa ujana wako, lakini wa agano. Taweka agano hapo. Unajua shida ni kwamba huwa tunajisahaulisha mapema. Yaani wakati mwingine watu wanafunga ndoa hapo madhabahuni, sisi tunawaambia pokea pete hii iwe ukumbusho na ahadi na alama ya agano hilo kuwa na wewe leo mpaka kifo kitakapo tutenganisha. Siku hizi hata uko ndani ya nyumba, badala ya sala ya kuombea mafanikio, unakuta baba anaomba mke afe ili aoe, mama naye anaomba mume afe aolewe. Bora Mungu muue huyu. Kwani anamuulia nini sasa? Umemchoka tu. Yaani siku hizi kuna kina mama wengine wana kiburi. Anasema mimi ndo namlisha huyu mwanaume. Hata kama unaleta chakula ndio unitangaze mimi unanilisha. Kina baba ana kiburi, akivunja kikoba, mimi ndo nalisha hii nyumba. Wamevunja, wamegawana hela kikoba, mimi ndo nalisha hii nyumba. Mimi ndo nalisha hii nyumba. Maisha ni kusaidiana. Sio kuja kutangazana. Mimi nilikuoa nikalipa na ng'ombe kwenu. Mbona sikutangaza? Ugali wa siku 2 tu nitangaza. Hii nayo ni hiana. Tifu na sisi tu mashahidi, tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba uliye mbinguni, twakusihi kwa ajili ya hawa ndugu zetu Bwana Loti na Bi JENIPHER, wabariki na kuwaongoza katika unyumba wao siku zote. Waunganishe kwa msaada wa Roho Mtakatifu wako ili waishi pamoja kwa kusaidiana na kusikilizana Siku zote wajalie waweze kuimarika katika unyumba wao, wasaidie siku zote kuishi pamoja mbele yako na kufika kwenye uzima wa milele. Amen. Wawe peke yake nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo aliumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Hata Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Na sasa ninawauliza Bwana Loti na Bi Jenifer hapa mbele ya Mungu na ushirika huu na mbele ya hawa mashahidi wenu, je, mnataka kuishi katika ndoa ya Kikristo kama inavyoagizwa na neno la Mungu? Kama ni hivyo, mjibu wote wa Mungu atusaidie.
Ndivyo tunavyotaka, Mungu atusaidie.
Makofi na vigelegele. Je, ninyi wadhamini mnaahidi kuwasaidia hao wawili Bwana Loti na Bi Jenifer kuishi katika ndoa ya Kikristo? Kama ni hivyo, wadhamini mjibu, ndivyo Mungu atusaidie.
Ndivyo Mungu.
Huku nyie wazazi, mdhamini rudi hivi. Nyie wale wazazi, ndoa ya Kristo inafungua mchana na kila mtu aone. Si sawa? Sasa wenyewe kina mama na baba, kazeni macho, piga picha, wape nafasi hao waone nini kinafanyika.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Bwana Loti, pete hii iwe ukumbusho na alama ya haki ya ndoa yako na Jenifer.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Naomba shike
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Umeomba miaka mingi,
Sogezeni karibu, sogezeni.
umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako.
Muhaki
Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
kabisa.
huyo ni chaguo lako,
Bi Jenifer, pete hii iwe ukumbusho na agano na ahadi ya ndoa yako pamoja na Bwana Loti.
huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Naomba upokee kisha
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
mule juu.
Hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Hata kama ni mweusi, hata kama ni mweupe, huyo ni chaguo lako,
Sawa kabisa. Sogeni kidogo.
huyo ni chaguo lako,
Niangalieni vizuri.
huyo ni chaguo lako, chaguo lako. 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 Ndani mwenu iwe amani, usiwe uwanja wa mapambano, kila mara mbembelezane, kila mara muombeane.
Nakuwa mmeahidi mbele ya Mungu na mashahidi hawa kuishi pamoja katika unyumba, katika ndoa takatifu ya Kikristo.
Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu atawale maisha yenu.
Mimi kwa mamlaka ya neno la Mungu na kwa mamlaka ya kanisa ninawatangazia ya kuwa Mungu ameibariki ndoa yenu.
Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako,
Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu Sitenganishi.
Ni chaguo lako.
Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Huyo ni chaguo lako.
Amen.
Chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya hawa wenzetu Bwana Loti na Bibi Jenifa ambao hivi leo ndoa yao imepata baraka zako.
Chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. Huyo ni chaguo lako. Chaguo lako. Neno la Mungu linasema mwanamke atamulinda
Tunakusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
mume wake kwa maombi, na wewe tembea naye mumeo, ukimlinda kwa maombi,
Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, Muumba na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya hawa wenzetu Bwana Loti na Bibi Jenifer ambao hivi leo ndoa yao imepata baraka zako.
ukimlinda kwa maombi, kila siku muombe, kila siku mubariki,
Tunakusihi uwafahamishe huruma zako ili waishi katika njia ya Kikristo katika unyumba wao.
nyumba yenu iwe baraka, iwe paradiso ndogo.
Baba, kae pamoja nao, waepushie magomvi yote, wabariki, wape uwezo wa kutunza agano la ndoa walilolifanya leo, wape upendo wa kweli, wapendane
Huyo chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
na Bwana Mungu akubariki na kukulinda.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili.
Sikia ya walimwengu,
Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
wekeni pamba masikioni, ya walimwengu yatawachanganya, ya walimwengu yatawachafua.
Amen.
Mwiteni Yesu atawale, mwiteni Mungu atawale. Oh, huyo chaguo lako, huyo chaguo lako, huyo chaguo lako.
Mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, chaguo lako.
Shika msiachiane. Ukiendelea kushika mikono ya mume wako na mke wako, unajua kabisa hata usiku ukishika hivyo unajua hii ni ya kwake, hii ni ya kwake, hii nimeuziwa, ingine inakimbia hivyo. Haya, tunatoa nafasi kwa watu wachache kuwapongeza. Tunaomba wazazi wa Loti waje wawapongeze, wape mikono wazazi. Karibuni, tunatoa nafasi hapa kanisani, nawapongeze vijana wenu. Wazazi wa Loti, njoni mara moja, msitokee nyuma. Wapongezeni vijana wenu kwa hatua hii. Nataka kuwakabidhi shahada ya ndoa ya serikali. Haya, msogea hapo, mshike wote wawili.
Okay.
Na kukulinda. Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote. Nabii JENIPHER, Biblia inasema si wawili tena, bali mmekuwa mwili mmoja. Tunawatakia maisha mema katika Kristo Yesu. Mungu awabariki sana.
Burudika, mimi naburudika, burudika moyoni, ninaye Yesu wangu, mimi ninaburudika moyoni mwangu. Sijampata anayefanana na Yesu, mimi naburudika, burudika moyoni, ninaye Yesu wangu, mimi ninaburudika moyoni mwangu. Sijampata anayefanana na Yesu. Miaka mingi nilimtafuta Yesu, sikupata wa kufanana naye. Sasa moyo wangu unaburudika, nimempata Yesu, moyo wangu ni furaha tele. Nimempata Yesu, nimempata Yesu.
Osinkolio sidai kiimuli nkomomi enkolong enchipai ena. Oloitore enkop osai ninye oishorua metaleng'a entang'o ena olong. Matukusa emarara nkigueni, mainoyaki kila kiteng'ida. Osirua sidai obore erropili, neshipa ormarei neshipa lelatia, nebolo keper nepuku mayianat, neshau enkamula namayiana. Amu osirua sidai obore erropili, neshipa ormarei neshipa lelatia, nebolo keper nepuku mayianat, neshau enkamula namayiana. Enkolong osirua, ematishipata, enkolong osirua, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho, peyie eshipakino enchipai naitutum enkomomi, toomuain sidan, ishipaki ele marei, atukusiwosho osinkolio, enyorrata kinturrurore, wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua. Ejo apa Irmaasai, elatia ake nainosa monyit. Maibung'ata kireto, erishata ong'apeta olosho lai. Kimayiani olopeny emasho, tang'amu ntawuani orbung'aiko, mekintobikoi Enkai ekeper, kinchuroyie taai olakira. Kiyietu elatia neponu iloreren, ilarikok elukunya esirit. Amu osirua sidai obore erropili, eshipa ormarei neshipa lelatia, ebolo keper nepuku mayianat, neshau enkamula namayiana. Amu osirua sidai obore erropili, eshipa ormarei neshipa lelatia, ebolo keper nepuku mayianat, neshau enkamula namayiana. Enkolong osirua, ematishipata, enkolong osirua, enkolong emasho, enkolong naitutum olosho, peyie eshipakino enchipai naitutum enkomomi, toomuain sidan, ishipaki ele marei, atukusiwosho osinkolio, enyorrata kinturrurore, wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua, ematishipata, enkolong emasho, enkolong naitutum.
Naitutumo nkomomi toomuain sidan, ishipaki jeng'ele marei atukusiwosho osinkolio enyorrata kinturrurote wemankeki nanare. Enkolong osirua, enkolong osirua, enkolong enchipai, enkolong osirua, enkolong naitayewuo enkwenia te pooki otabawua, enkolong naitinyiku mayianat, enkolong osirua, enkolong osirua ena, enkolong osirua, enkolong osirua, enkolong osirua.
Tunasimama wakati watakuja kumbu, kwa sababu nafikiri kwamba kumbukumbu zitakuwa.
Shangwe na furaha. Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Haikuwa rahisi tufike leo. Aise, haikuwa rahisi. Makofi mbona vigelegele wewe.
Ipo muhimu ya harusi. Haikuwa rahisi tufike leo hii. Ndio siku yetu ipo muhimu ya harusi.
Sasa nyumba moja, zuia DJ. Asante. Asante. Nafasi ya kuketi. Chukua nafasi ya kuweza kuketi. Asante. Jamani, inatosha.
Awali ya yote niwapongeze maharusi wetu. Mungu awabariki sana. Kadri tarehe jinsi ambavyo zilikuwa zinaenda na siku zinasogea, najua pia kuna vitu vinaendelea kusogea. Lakini tunamshukuru Mungu ambaye amewapa nafasi na sasa leo imefikia kilele cha sherehe yenu. Mungu wa mbinguni aendelee kuwatunza na kuwabariki sana. Mbinguni tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa ajili ya uaminifu wako. Neema yako ni kuu sana katika maisha yetu. Katika nusu ya mwaka 2025 umempa nafasi mfalme wa mbingu na nchi Loti na JENIPHER siku ya tarehe ya 7 kufunga ndoa yao. Na libarikiwe jina lako mfalme wa mbingu na nchi. Ukaendelee kuwatunza, ukaendelee kuwapigania. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye mguu wake umekanyaga mahali hapa, kwa ajili ya tendo hili ambalo ni jema sana machoni pako.
Mungu, nafasi yenu ni hii, tutakaribia baadaye. Walete kwa sababu sherehe haiende bila watumishi. Upako uendelee kupigwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Karibuni sana. Cha kwanza napenda kumtambulisha baba na mama mahali popote walipo, wasimame watupungie mikono. Au mwanangu Melvin popote alipo, Mungu amjalie heri.
Melvin,
Na mke wangu pia. Simama mama akuone.
Hawezi kusimama hivyo. Najua kwanza uliposhuka nimeona sogea tu kidogo. Bana, yani anatembea kiaskari mpaka nikashtuka. Shie. Sasa kama huyu mtu jamaa
Odupo, mama karibu, hapa ndo nyumbani.
Hebu muao basi. Picha inachukuliwa eti. Sasa nilijua haukuwa na hilo wazo, lakini leo ni 7-7.
Ndio.
Asante. Twende tuendelee.
Kingine
Tambulisha tu. Inafanya kazi.
Nawapenda mimi. Nawatambulisha kaka zangu.
Kakas.
Nawapenda sana kaka. Nawatambulisha mama zangu wakubwa upande wa baba, mama wakubwa, mama wadogo.
Mama wakubwa mmetambulika, tusimame tupunge. Asante mama wakubwa.
Upande wa mama, mama zangu wakubwa, mama zangu wadogo.
Tusimame hivyo hivyo tunapunga haleluya.
Nawatambulisha wifi zangu, dada zangu wa boma hao, wifi zangu nawapenda.
We, mawifi kabisa, ni watu wakubwa.
Nawatambulisha watoto wa kaka zangu, mashangazi zangu. Nawapenda sana wanangu.
Watoto kumbe wako huku mbele. Asante.
Nawatambulisha wanangu, nina kijana Melvin, Mungu ametujalia, na mtoto wa dadangu Debora, wanangu.
Ah, wow.
Nawapenda sana. Natambua uwepo wa watumishi wa Mungu, ni familia yangu pia. Natambua uwepo wa kwaya, nyie ni familia yangu, mmefika mahali hapa. Natambua uwepo wa marafiki wanaonifahamu wote.
Marafiki sasa, ile sehemu yetu tusimame tufanye hivi wote wote wote, marafiki marafiki.
Nawapenda sana majirani.
Majirani, majirani woye.
Uwepo wa binamu zangu, mabinamu.
Asante. Mabinamu.
Nawapenda wote. Kama kuna ambao sijawatambulisha, natambua uwepo wenu sana na nawapenda sana, na Mungu awabariki kwa kuwa pamoja na sisi. Mbarikiwe sana.
Asante.
Nimemsahau mpenzi wangu, mume wangu.
Dakika za jioni.
Nakupenda sana.
Sasa saa ile yeye alikukumbatia, wewe sasa mbusu. Si babako bana? Ni saba saba hii. Asante sana. Alafu mwingine mliyemsahau.
Wadhamini.
Naombeni mnisamehe. Natambua uwepo wenu. Nyie ni wazazi wetu tena ambao Mungu ametupatia. Tunawapenda sana.
Wow.
Tunatambua uwepo wenu katika maisha yetu.
Wow, wow. Mungu awabariki sana. Asante. Kwa wakati tuwapige makofi na vigelegele vya nguvu kwa ajili ya kupata picha nzuri ya kumbukumbu, kwa sababu nafikiri kwamba kumbukumbu zitakuwepo. Asante. Asante. Kama tayari, rudi tena hapo. Rudi tena. Wakabidhi keki nyingine, tuelekee huko ambapo wazazi wetu wapo. Kabidhi keki ya wazazi. Sasa tuelekee kwa wazazi. Kwa kweli sijajua nguo ya bi harusi yetu haitabeba mbigili kwa yetu. Twende. Wazazi tusimame. Mweta wazazi ndo hivyo. Matang'amu keki ajoki nkera ang' aisho amu atipika yiok enkanyit. Wazazi ambao ni wakwe zetu, asante sana. Tutapandisha keki hiyo juu, tutapandisha juu, juu kabisa, juu tupate picha pamoja nzuri kwa ya kumbukumbu. Asante. Baada ya hapo turudi tena keki nyingine, tuelekee alipo baba na mama wa Loti. Wakabidhi keki. Tunyanyue keki juu kabisa kwa ajili ya kupata picha pamoja. Asante. Toa mwenyekiti, toa mwenyekiti, shikeni kwa pamoja tu. Watu wanajisahau kamati, wala hata siwalaumu. Na la Roho Mtakatifu, na useme karibuni yote tushiriki hichi ambacho kiko mbele yetu. Asante sana, makofi na vigelegele kwao. Wakati huo basi, naomba sasa tuchukue sahani hiyo yenye keki. Tutataja watu.
Kama nilisainiwa
Ayiolo taa mimbukoo piu.
Ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha.
Oho.
Mafuta zile waimi, waimi, sijapata Kwa nini?
Moja. Mbili.
Ujasiri, nitapata na Mimi nafuta zile
Moja. Mbili.
Sijapata kwa nini, kwa nini?
Cheza, twende.
Ujasiri, ujasiri, nitapata na mimi, na mimi. Bora acha nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo.
Ehe. Moja.
Hawajafika nilipo.
Mbili.
Nitawaambia hiyo itaine. Nikiimu taa duo kiranyita nikipuo naa aporo nikiwosh cheers nikipuo atoni. Wafukuza Wamasai. Twende, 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 twende namna hiyo. Unagusa tu unaachia, unaenda kwao. Unagusa kidogo tu unaachia. Hata watumishi ni sehemu ya cheers jamani. Wow kabisa namna hiyo. Aitooko doi. Njo ake taata peeku kitaporoyieki nilo aporoo ina are niok tooko amu mikiya.
Loyie Kenya, papa Entasupai, karibuni taa. Ashe naleng' osotua lai ena nikitaretokinote. Kake aomonu ajo nanu olopeny lena boo tena kitasho te taata naisawadita enkerai enkahe.
Anamzawadia kijana ng'ombe. Mungu akubariki baba. Mikincho Enkai meregeshi. Ehe, mwingine.
Bwana ni mwema.
Kila wakati ndugu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Namzawadia kakaangu ambaye ni baba mdogo Mbalelo.
Mbalelo me. Kene nkasda kene kine. Mbuzi me.
Alafu nchai piidip oltung'ani airoro.
Namzawadia Balelo wa kondoo.
Nazawadia watoto wangu Balelo ya mbuzi.
Engache.
Sasa
tunashukuru kwa wote waliokuja kunisindikiza katika sherehe hii ya mdogo wangu. Kwa hiyo naomba jamani, ndio nimesimama hivi sasa jamani, mnisindikize. Asanteni, karibuni wote. Sherehe imepangwa ndani ya siku 2. Unaweza ukawa hapo, wewe rafiki yangu unasema sinyanyuki kwa sababu hajaniambia. Pengine unaye 500. Usiseme hivyo, ni muda ilikuwa mfupi. Karibuni, nawapenda.
Sasa mama Pendo, kaanzie pale. Wanaokusindikiza wakusindikize katika roho na kweli.
Mwenye tonyua shomo dukuya, etaa doi kiting'ito orpurkel lino, enkume wenkutuk ake peyie epuo, emeisho enkiteng' edukuya enkop lino, amu neldorakira ng'ejuk onapita, tumoto osiligi tonaibuk enyena. Oltung'ani oloishirmutekenyua, ujito orkiama etamanayie enkakenya, adol ikenita ake nkumok ninturrayie, neeku tashalayie pii netigile tau, tudumunye entalo orkarai lemanyisho, meekure elakua peyie kirinyokini, adol mijo kebulu nemijo kekenyu, tenkaraki sinaitin kumok lemeiting, nyoseyie milango tabolo eseriani, aning'aki polisho tina kishomino, ishipayu nirany osinkolio lenkita, etaa doi kiting'ito orpurkel lino, ore lapa seneti kumok liimayie, ntamu enaa nkariak naatulusoitie. Tudumunye tonyua shomo dukuya, etaa doi kiting'ito orpurkel lino, enkume wenkutuk ake peyie epuo, nemeisho enkiteng' edukuya enkop lino, amu neldorakira ng'ejuk onapita, tumoto osiligi tonaibuk enyena.
Mungu akubariki mwana. Yeah. Asante. Mwingine anayekuja au ni hii msafara wa Mama Pendo tu ndio imefunga?
Ore taa doi oshi pemaureisho, atayiolo ajo ketii Enkai enkalo ai, naa ninye oiturukunyie dukuya nanu, nebol inchomito sekenkei onasuyai, naitotiyie ilchumata oisudoro, ina sikarna natushumaka nkera enyena, etiakaki lootusukenye enkishui ai, merasaa nemeeku enkiguana inyi, sidai eng'ore enkatini ai niyiololo, enang'olaki musana natulusoyie, kake metii obo linyi oidim atumusu, ena sita naipang'aki taisere, aidipa taata atiaki oresere, enang'ole engoloto sapuk naimayie, nadol atipikaka Enkai dukuya, emisa sidai nekusapi pooki toki, naang'amaki ejo keteng'ayie osinka lai, ishipayu tisikarra tiatua esika. Tudumunye tonyua shomo dukuya, etaa doi kiting'ito orpurkel lino, enkume wenkutuk ake peyie epuo, nemeisho enkiteng' edukuya enkop lino, amu neldorakira ng'ejuk onapita, Dupoto osiligi tonaibuk enyena.
Awazidishie kilichokuwa kimepungua. Asanteni sana. Karibuni.
Asante.
Ore orpurkel musina nemorkataar, eminjung'ore ninjung'u tormarei linyi, ayaki orkilikuai sidai likintapo, tudumunye tikila orperere musana, atodua orkarrota lang naibuko, olakira le dupoto tenkishui ino, nanya enkoko minitoki entorroni, ekieni Enkai teilata eng'ida, kake eeku mikenijo mpito inono, keeku kebolo ake kewarie o dama, pee itanap Enkai ilaiguanak oloshon, pee kisiyai nikiyaki emayianata, ekoreyie enchipai ninkesisho teng'ida, ning'amaa mayianata Enkai tenkoitoi, nikimpotaki Enkai mayianata enyena, nikimpo pooki ng'ae ajo lomayiana. Tudumunye shomo dukuya, elaa toikinikito orpukel lino, mewe nkutukie ake peyie ipo, nemeisho enkiteng' enupa enkop ino, amu nelo olakira ng'ejuk onapita, dupoto osiligi tonaibuk enyena. Shomo dukuya, elaa toikinikito orpukel lino, mewe nkutukie ake peyie ipo, nemeisho enkiteng' enupa enkop ino, amu nelo olakira ng'ejuk onapita, dupoto osiligi tonaibuk enyena.
Sitaki nikunyanyue ili baadaye uje ukasimama muda mrefu ukaanguka. No, naomba basi kama
Shomo dukuya, elaa toikinikito orpukel lino, mewe nkutukie ake peyie ipo, nemeisho enkiteng' enupa enkop ino, amu nelo olakira ng'ejuk onapita, dupoto osiligi tonaibuk enyena.
Sasa, Ungepita kwa hapa. We.